Tuangalie tajiri anapokufa, tuangalie tajiri anapokufa. Je, wanamuzika na pesa? Yende na pesa? Hapana, hawamuziki na pesa. Tukumbuke hadithi ya tajiri na Lazaro kama Wakristo. Tajiri aliishi katika anasa katika dunia hii, lakini alipokufa yaliyomtokea mbinguni yalikuwa ni mengine. Neno la Mungu linatuambia aseme, itamfalia nini mwanadamu arizi ufalme wa dunia aje kukosa arizi ufalme wa dunia hii, lakini aje kukosa ufalme wa mbingu? Itamfadikia nini? Hakuna. Kumbe wapendwa, kama tunasoma katika Zaburi sura 33 kwa ile mstari wake wa 8 inatuambia hivi, aseme wanadamu tumuogope Mungu, tutafute pesa, uitwe milioneri Mkristu, utafute pesa, pesa zikuje katika njia halali, lakini tuendelee kumwogopa Mungu, tuendelee kumwogopa Mungu, tutafute pesa tukiogopa, tukiomba Mungu atatubariki, na tusijitenge na mapenzi ya Mungu. Wapendwa walio mnaosikia haya maneno, Mungu awabariki sana.
Amina.
Acha nimwalike pasteri, ataweza kuombea hao wote labda wenye wamejitenga na mapenzi ya Mungu, hawakusanyiki tena juu ya shughuli ya kutafuta pesa ili waweze kumrudilia Mungu wao. Karibu.
Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tumesikia ujumbe mzuri juu ya pesa. Bwana, pesa watu wengi wanaitumikia, ndio wanaitumikia na wanakujua wewe Mungu, na wengine wanaitumikia wanakutupia mbali, wanafanya dhambi kanisani hawaingie tena, na wengine wanaua kusudi wapate pesa, wengine wanafunga uzazi kusudi wapate pesa, wengine wanaporomosha mamimba kusudi wapate pesa. Bwana, wale wote ambao wamesikia hii ujumbe na wanataka kutubu, Mungu uwasamehe na uwawezeshe kabisa kushika neno lako. Pesa haisikamate fasi ya neno lako. Neno lako ni la kwanza, ni chakula cha uzima. Pesa ni kitu ambayo watu wanatumikisha na itabakia duniani, lakini neno lako tutalizi nalo linadumu milele. Asante Mungu kwa kuwasamehe katika jina la Yesu Kristo, amena.
Amen. Msimamizi, karibu kwa kumaliza.
Asante. Tunashukuru kwa ujumbe wa leo, ujumbe mzuri ya pesa. Kila mtu anajua pesa ni nini. Pamoja na hiyo tunafika kwa mwisho. Tunamsi Mama Jackson aombe mahitaji na kutawanyika.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru kwa ajili ya neno lako. Tumekula chakula cha kiroho. Pamoja na hiyo, kuna mahitaji mengi ambayo yamesumbua maisha yetu hapa chini ya jua, na kila mmoja analalamika, lakini wote wanakuja kwako ili kana kwamba watatulie shida walizo nazo. Wababa wanalia, wamama wanalia, vijana wanalia, watoto wanalia, wazee na wakongwe wanalia, Wakristo wanalia na wapagani wanalia. Nani atatue shida? Ni wewe tu. Hakuna mwingine Mungu ambaye anaweza kutatulia mwanadamu shida alizo nazo, maana shida ni nyingi. Kuna wale wamegonjwa, wanalalamika kwenye vitanda, wanakosa misaada, wengine wamefukuzwa kwa waganga tayari, wengine wamefungwa pasipo sababu, na wengine wanafungwa na makosa yao, lakini wako wanajutia yale yote waliofanya. Wanasema, Mungu akiniondoa hapa na mimi nitamtumikia. Bwana, timiza maneno yako, hata kila mmoja anaweza kuwa na lile la kushuhudia matendo yako makubwa. Bwana, wewe ndiwe kimbilio letu, wewe ndiwe msaada wetu, wewe ndiwe yote kwetu. Hatuna mahali pa kutua mizigo yetu, ni kwako tu, sababu mwenyewe ulisema tuje na mizigo yetu yote mbele zako, na wewe utatupumzisha.
Amen.
Pumzisha kila mmoja kwa mizigo yake, hata anaweza kupata nafasi ya kusema Mungu ni mkuu na kusema Mungu jina lako libarikiwe. Asante sababu wewe ni mwema. Sasa tunataka tawanyika, ila tunajua wewe ni pamoja nasi siku zote za maisha yetu, Hata mwisho wa dahari. Sindikiza wa ndugu zetu na sisi ambao tutabaki na wale ambao walitufuata kwenye mtandao, hata kama hatuwezi kuonana kimwili, lakini kiroho tuko pamoja. Naamini ya kwamba utatenda mengi. Pendo la Mungu na neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu ufuatane na kila mmoja wetu. Amena.
Amen.
Amena.